Kijana wake. When Fidel passed, and I want to remember very very well, Fidel alipokufa, wakati Mama Ida na baba walipokuwa kwenye jukwaa kuzungumza, walisema maneno haya. Mama Ida alisema, "I have lost Fidel, my son, but I have with me my firstborn son, Ali Hassan Joho." And Baba said, mimi naambia Mama Ida asilie sana, asihuzunike sana, ako na watoto, mtoto kama Ali Hassan Joho, kipenzi chetu, kipenzi cha wengi, anatupenda. Wapi nduru ya waziri wewe? Kwa hivyo mimi nataka niseme niko hapa leo, niko hapa kumcelebrate baba, baba ambaye amenijenga katika siasa, na niwaambie mpaka wenzangu walioko katika ODM, let us emulate what Baba used to do. Let us emulate the action of Baba Raila Amolo Odinga. Nakumbuka wakati mmoja, na Waziri Joho utanikumbusha hii maneno, wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi wa chama within the party, tulikuwa na kina Ababu Namwamba na sisi tukajipanga. Unajua Ali Hassan Joho akipanga maneno hakuna mtu anaweza. Watu wengine wengine ambao saizi wanabweka bweka, hiyo siku walikuwa na mrengo wao, na sisi mrengo wetu ulikuwa unaongozwa na Jemedari Ali Hassan Joho. Nakwambia wewe jamani, noma, huyo ni moto wa kuotea mbali. Aniambia Mishi, tutaviramba viti, tutaviramba viti vyote hivi. Basi sisi tulipanga mipango yetu, uchaguzi ukaitwa uchaguzi wa chama cha ODM. Walipoona jamaa tumeshinda viti vyote, kulikuja Men in Black. Wakumbuka Ali Hassan Joho? Kulikuja Men in Black na kukawa na vurumai kubwa sana, karibu chama kivurugike, lakini baba alivyokuwa na hekima, baba alivyopenda watoto wake na chama cha chungwa, alituita sote na tukafanya suluhu, tukazungumza na tukaregesha chama kilipokuwa. Leo mimi nashangaa kiongozi ambaye amepewa tajriba ya juu ya chama cha chungwa, yeye anahitaji aite watu awaambie kama kuna makosa, yeye ndio anakaa anaanza kutukana wale viongozi wengine within the party hierarchy. It is a big shame. Tulifanya election sisi na tukamaliza na tukafanya postmortem. There is no place where we were told Junet Mohamed aliiba pesa za agents. And we know who took that money for the agents. Ni Mohoho Kenyatta, and that is a fact, ndio alipewa hiyo pesa. Pale ilipotelea hatujui, walawali amina. So mimi nataka niseme baba alikuwa na sifa ya kuunganisha watu wa chama. I'm wondering, why are we washing our dirty linen in the public? Kwa nini tunajitukanisha? Kwa nini tunajivua nguo sisi? Baba huyu Raila Amolo Odinga alikuwa mtu wa kupenda amani na kupenda kuleta uwiano wakati wa 2007 2008, na nataka kutambua viongozi kina mama tuliokuwa nao tukifanya mademonstration na Marisisi, kina Zipora wako pale kutoka kule Mombasa, Asha Huseni yuko pale, kina Janet Mete, kina Fatuma Kushe, kina Hadija Swale walikuwa pale, kina Hadija Swale pia walikuwa pale, kina Ruksana na kina Grace Boja. Baba ilipofika wakati anaona watu wanauawa katika kanisa la Kiambaa, baba alituita. I was already in the neck of the ODM. I walked the journey, the long journey and very tough journey with Ali Hassan Joho in the ODM party. Mawimbi, madhoruba, masunami yalitupiga. Huyu Ali Hassan Joho, he was almost being killed at one time, na akasema munipige risasi nitazikwa saa hiyo hiyo, sitakaa hata 1 hour. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, lakini alainu fil ainu, nitalipiza na watu wangu watalipiza. Nataka niseme kama baba wakati huo alisema enough is enough, watu wanauawa, kina mama wanakufa, wengine wanarepiwa, let us talk, let us have a talk. Tukaongea na mambo yakaisha. Itakuja kuwa sasa. Nataka niwaambie wapwani, chama cha chungwa Ali Hassan Joho hakuingia, alikiunda chama cha chungwa kwa sababu alianzia nyuma, na hatuwezi kukubali nyumba aliyoijenga na hali na mali. He sacrificed his life, he sacrificed his businesses, he sacrificed his families.
Chama tukisambaza kila mahali. Wewe mwenyewe umekuwa ukisimamia Coast Region yote katika masuala ya kampeni za ODM, katika viongozi wote, si MCAs, si maseneta, si magavana. Mimi nataka niwaambie wanachungwa, the absence of Ali Hassan Joho in the ODM, it is a very big damage. And that is why I want to plead with Ali Hassan Joho. Manake mimi ukimtoa Ali Hassan Joho, Mishi Mboko ametoka. Na Mishi Mboko akitoka ametoka na wengine. Ukitoa Ali Hassan Joho, hawa viongozi unaona hapa wote wametoka. Ama kweli si kweli ama si kweli? Jamani, lugha nipe nikupe jamani. Tumewapa miaka mingi. Huyu Mung'aro hapa unamuona hapa Mung'aro. Tulikuwa tunakuja na baba kwenye mkutano wa Malindi, unajaa watu tikatika, baba anasema na hiyo halaiki ya watu imetoka pande gani? Hawa wote ni watu wamekuwa kama nzige, wamekuwa sio kama nini. Watu wengi tulipigana vita vingi sana. Nataka kuambia wapwani, kila mtu na mtu wao, mwana mwanangwa mwana naenye naenye sisi, na sisi ndio sisi, na sisi ndio Ali Hassan Joho. Wakirusha tutarusha, wakisema tutasema, ama sio jamani? Usishindane na mwenye neema aliyepewa baraka na Mungu, vita vyake vyote Mungu atasimama, kesi zake zote Mungu ndiye hakimu. Kwa hivyo nataka kumpatia moyo Ali Hassan Joho. We are talking about 2032, but we are talking about 2027. We know we are passing the NADCO, and the NADCO is going to have the Prime Minister, two deputies, the Deputy President. Katika hiyo hierarchy lazima Ali Hassan Joho akuwe hapa, na si tafadhali, si tafadhali. We are not given power. We are going to grab that power because we have the numbers, we have the shops, tuko na kila kitu. Jamaa, hii siasa si mchezo. Watu hapa wanasema ati nyef nyef, ati sijui wale wengine sijui wamenunuliwa. Nauliza, hii handshake ya Ruto ya Uhuru Kenyatta, tulipewa waziri, tulipewa wizara, tulipewa ma-PS kina Fikirini, tulipata nini? Tulipata nini? Ni ile mtu anakuonyesha peremende, anafanyia alafu anaitoa hiyo peremende. Lakini mgala muweni, lakini haki yake mpeni. William Daktari Samoei Ruto aka Kasongo alitupatia wizara, alitupatia ma principal secretaries, alitupatia viti vingi sana. Kwa hivyo sisi ni wajinga. Nyinyi watu wa Mombasa, are we fools? We are comparing, we are contradicting and we are seeing yule alimaanisha ukweli ni nini. Leo Uhuru Kenyatta at the machinery, he was the president of the Republic of Kenya. He had the best candidate called Raila Amolo Odinga. He didn't deliver the president to Raila Amolo Odinga. Community yake hakuweza kuishawishi kumpigia Raila Amolo Odinga. Wakati akiwa na pembe hakuweza, ataweza sasa akiwa kipara. Wachekesha. Mimi naambia fomu ni protest na bado tuko na Ruto, na wacha tuseme ukweli, Ruto ametunyegeza. It is our time, tutamnyegeza 2027, 2032, atunyegeze nyegeze. Happy New Year!
Kabla niite maseneta wote, nataka kumuita kwanza PS Fikirini dakika mbili tatu.
Ni betri ya kamera.